Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Vipi?
Poa, mzima
Mzima kabisa, uko vizuri?
kabisa.
Tuanzie pale kwenye jina. Hivi zamani wakati unaitwa Binti Kiziwi, na maana ile Sandra ilikufa kabisa eh?
Mimi jina langu kamili naitwa Sandra, Sandra Khan. Yeah.
Lakini Binti Kiziwi kasababisha ife.
Yeah.
Sandra limekufa, watu wakawa wajui.
Yeah, Sandra liko. Yeah. Yeah.
Basi karibu sana.
Nashukuru.
Na mimi tuna mambo mengi sana ya kuyapata kutoka kwako eh?
Yeah, nashukuru.
Tumekumisi sana unajua.
Hata mimi niliwamisi sana.
Hivi kukaa kwako China miaka mingi kumesababisha usahau baadhi ya mitaa jiji Dar es Salaam. Kwa sababu jana umeniambia hivi ni wapi pale nimesahau nini?
Si unajua sasa hivi Tanzania imejengeka sana. Yeah, tofauti na miaka niliyoiacha. Kwa hiyo barabara, majina pia yananizingua, lakini siwezi kusahau nyumbani.
Umeona kuna changes nyingi sana Bongo hapo. Si kama vile ilivyokuwa.
Sana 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 sana. Yeah.
Okay, wakati unaigiza Binti Kiziwi maana ndio imekutoa sana wewe. Watu wanafahamu hivyo. Kuna zile dhana ya kujichulia. Mtu anasema, umeigiza kufa utakufa, umeigiza hiyo kiziwi hivi. Baadaye ukasema hivyo mtoto umetafuta mambo gani? Haikuwepo kabisa hiyo. Baada ya kuigiza hiyo. Ama wakati unaanza kuigiza ile hofu ile kwamba mimi Binti Kiziwi niigize, sijui kuongea, siwezi. Niongee kwa ishara.
Hapana, sikuwa na hiyo hofu. Yeah.
Ulipata feedback nzuri kwa wale ambao viziwi, kwa sababu tuliwahi kuja kuzungumza na viziwi hapa wakasema wanampenda sana Z Anto, moja kati ya wasanii, kwa sababu aliwakilisha vyema.
Yeah.
Wakati unafanya zile mitikasi zile za kuongea na ishara, ulikuwa unafanya tu ama ulikuwa ni sahihi kwamba ulikuwa unakimaanisha? Kwa sababu tunaona ile love ilikuwa ni sawa, wengi inamaanisha hivi love. Wewe zile kukatakata zile ishara ni sahihi kama wao walivyokuwa wanafanya, ama ulikuwa unaigiza tu kama unaigiza tu hata kabla
Mimi nilikuwa naigiza tu. Yeah, lakini watu wengi sana walikuwa wanajua mimi ni binti kiziwi sisikii. Yeah.
Baada ya hapo ikawa watu wanafahamu wewe ni Binti Kiziwi.
Yeah, watu walikuwa wanajua ni kiziwi sisikii.
Kuondoka kwako bwana nchini kukasababisha kazi za Z Anto nazo kuanza kufifia. Zikaanza, alipotea kabisa kwenye ulimwengu wa mziki kwa kiasi fulani. Uliondoka na nyota yake ama ilikuwaje? Na kurudi kwako tunamuona Z Anto naye anarudi kwenye game, maana ametoa ngoma yake na inafanya vizuri sana sasa hivi. Nini kilitokea?
Kwa kweli hilo siwezi kulizungumzia zaidi, labda Z Anto ungemuuliza angekujibu vizuri.
Wewe una lolote hivi uloligundua wewe?
Hapana, hapana, hapana. Usinitafute ubaya na Z Anto bwana. Mimi sina ninachokijua.
Lakini wakati unarudi alikwambia naomba tufanye kazi kwa sababu wewe ndo kama nyota yangu vile, ama alikwambia nini?
Hapana, tulitafutana, akaniambia kuna kazi fulani, basi tukaamua kufanya kwa sababu ni mtu wa karibu yangu, nikaona tufanye hichi kitu. Yeah.
Na wewe kwanza wakati umerudi ulijificha kwanza, maana ilikuwa kimya, wengi wamekuja kuona kwenye video, japo tulikuwa tunasikia. Tuliwahi kumtafuta Z Anto akasema anakuja mwishoni mwa mwaka huu, kipindi kile mwaka 2019. Ilikuwa hivyo, lakini ikawa kimya, yani hakuna kitu chochote. Ghafla tukakuona kwenye video nini? Ulijificha kwanza ama ni nini kilichotokea? Na ulikuja lini hani hapa nyumbani? Ulirudi lini?
Nimeingia Bongo mwishoni mwa mwaka jana, ilikuwa Disemba. Yeah, lakini nilikuwa karibu zaidi na familia. Yeah, kwa hiyo sio kwamba nilikuwa najificha, bali nilikuwa na familia zaidi, kwa sababu familia ilikuwa inanihitaji kuliko kitu chochote. Yeah.
Na kazi hii mpaka kutoka kwake ilianza kufanyika lini? Ni mwaka huu?
Kazi na Z Anto?
Hii ya video ambayo umetoa hii nyingine, achana na ile Binti Kiziwi, ile ya Nichape.
Yeah, nichape ni mwezi uliopita. Yeah, ni kama wiki moja tumekutana tukafanya kazi. Yeah.
Haukusita hivi kwa sababu familia ilikuwa inakuhitaji, walikushauri nini kuhusiana na vyombo vya habari kuonekana hivyo na ukasema unaenda kufanya tena kazi yake?
Kidogo nilisita, lakini baada ya kuongea tukakubaliana na Z Anto, nikaona bora tufanye. Yeah.
Lakini turudi tena pale kwenye Binti Kiziwi. Ni wimbo ambao ndio ulikuwa chanzo chenu cha nyinyi kuoana, eh? Hiyo ndio ilisababisha ule wimbo ama ilikuwa kabla ya wimbo?
Kabla ya wimbo.
Nyinyi mlioana kabla ya Binti Kiziwi, wimbo wa Binti Kiziwi?
Hapana, ndoa tulikuja kufungwa baada ya Binti Kiziwi.
Lakini nyinyi mko kwa mahusiano kabla ya wimbo.
Ndio.
Mna mambo sana nyinyi.
Ujana.
Lakini ghafla tena ikavunjika ndoa ile.
Yeah.
Kisa na mkasa ni nini? Ulipoanza kuanza kuongea ndo ukaanza kuvunjika ndoa ama ni nini?
Hamna, mambo mawili matatu. Sipendi kuzungumzia sana hayo mambo. Yeah, ni kwa sababu yanatuhusu mimi na yeye.
Na yeye sana sana.
Yeah, na hatujawahi kuongea chochote.
Na yeye unajua nyinyi si mna mashabiki wenu, unajua nyinyi ni mastaa, unajua mashabiki sometimes hata hawajui wengine unajua.
Yeah, naona kama ameshapita muda mrefu sana, haina haja ya kuyakumbushia. Hamna.
Ama mliwahi kuzungumza hayo?
Hapana, hatujawahi. Yeah, na tuliwekeana ahadi kwamba hatutazungumza nini chanzo kilitokea. Na hizi ni ujana.
Mambo ujana.
Yeah.
Ujana ulikuwa kwako sana ama kwa Z Anto sana?
Labda kwa wote. Yeah.
Tukasikia una mtoto. Ni yule ambaye mlipata na Z Anto ama alikuwa ni tofauti?
Hapana, Z Anto sikupata naye mtoto.
Inakuwa baada ya ndoa tena wewe ndio ulipata mtoto baada ya kuachana.
Yeah, yes.
Okay. Wengi wanasema ilitakiwa, yani anasema mengi, unajua kwamba ameenda kufungwa, tukawa tunasikia atafungwa maisha, wengine sijui miaka 10, miaka, lakini tunaambiwa umerudi baada ya miaka 7, si ndio? Ama si sahihi kusema hivi. Miaka mingapi umekaa huko?
Yeah, kama inaendea 8.
Ni miaka 8. Kilichotokea ni hiyo ndo adhabu ambayo ulistahili ama ndo zile ambazo tulikuwa tunazisikia kufungwa, kunyongwa? Kilichotokea ni miujiza tu wewe kurudi nyumbani ama ndio adhabu ambayo ulipewa hiyo?
Mimi sikuwa China, nilikuwa Hong Kong. Na Hong Kong hawaui.
Hong Kong sasa hivi wanapambana kuondoka China, of course.
Hawajawahi kuua, hawajawahi kuua. Kwa hiyo nilikuwa Hong Kong na nilihukumiwa kifungo ambacho nimemaliza. Nimemaliza kifungo chote. Yeah.
Miaka 8 ilikuwa.
Yes.
Haukutakiwa hiyo mambo za kufungwa, zile zilikuwa stories za kizushi.
Hizo ni story tu ambazo nilikuwa nazisikia kwamba binti Kiziwi amenyongwa, binti Kiziwi hivi, lakini no, nimemaliza kifungo kama kifungo miaka niliopewa.
Kabla ya kwenda Hong Kong huko kutumikia adhabu yako, hapa Tanzania ulishawahi kukutana na sakasaka lolote, hata ukienda rumande tu kulala siku moja kituo cha polisi?
Hapana, sijawahi, ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Mara kwanza na moja kwa moja unaenda kufungwa kwa miaka yote hiyo, ilikuwa ni wakati mgumu kiasi gani katika maisha yako hiyo?
Ndio. Ndio. Yaani hata kuirudisha katika kichwa changu ni ngumu sana kwa sababu ni kitu ambacho bado kinaniuma na bado kinakula moyo wangu. Yeah. Ilikuwa ni bado binti mdogo afu nimeenda kupata tatizo kubwa. Japo ni kweli nilifanya kosa na nilikubali nimefanya kosa. Yeah.
Kabla ya kwenda kuhukumiwa rasmi kwamba unaanza kutumikia miaka yako 8, kwa sababu tunajua process za kifungo ina mambo mengi sana na kila nchi zina utaratibu zake. Wengine ni changamoto, mahakama, mahakimu, nini nini. Ilichukua miaka muda gani kusota before kuhukumiwa?
Nilikaa kwa muda wa miezi 5 mahabusu. Yeah. Kwa sababu nilikubali kosa langu, kwa hiyo haikuchukua muda.
Hukumu hiyo
Nilimwambia mimi ni kweli nimefanya. Yeah.
Aha, kumbe kulikuwa na urahisi kiasi fulani kwamba ulivyokubali kwamba umefanya kosa basi ukahukumiwa.
Ndio.
Na hukumu hiyo ilikukuta ukiwa peke yako ama ulikuwa na wenzako?
Hapana, nilikuwa peke yangu.
Gerezani ulikutana na wafungwa wa Afrika ama Tanzania?
Waafrika wako wengi sana.
Na wa Kitanzania je?
Wako.
Wapo ambao umewaacha?
Hilo sipendi kuzungumzia sana, nahisi labda atafute mheshimiwa balozi.
Balozi wa China.
Yeah.
Lakini sasa si unaweza kusema bana wapo, sio tukwambie wangapi, yani wewe ambao wapo nimewaacha nini?
Naona wapo, nimewaacha.
Chochote kilichotokea katika maisha yako na mengi ya kujifunza, ni kipi ambacho umejifunza?
Kwanza kitu cha kwanza nimejifunza shortcut sio nzuri. Yeah, najutia sana. Yeah, bora niende njia iliyonyooka. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho najutia kwamba shortcut, nilipiga njia ya shortcut. Yeah. Ni tamaa na ushawishi wa marafiki, yeah. Bas, yeah.
Hiyo ilikuwa ni siri yako peke yako, hata mtu wako karibu alikuwa hajui kitu ambacho ulikuwa unakifanya.
Hapana, hamna mtu ambaye alikuwa anajua.
Ni mkumbo ambao uliingia kwa vijana wengi bila shaka kipindi hiko. Hatusemi wataje nini, lakini kwa sababu labda tulikuwa unaona wenzako wanafanya hivyo, si ndio?
Nahisi.
Wewe uliwahi kutumia madawa kulevya ukiacha mbali biashara hiyo kwamba ulikuwa unafanya kupeleka na kurudisha?
Hapana. Sijawahi.
Ulikamatwa Hong Kong ama ulikamatwa sehemu nyingine
Hong Kong Airport.
airport? Bwana, haya. Haya, Binti Kiziwi ni kijana mdogo tu hapa, tunajifunza mengi sana na anakiri kwamba shortcut si nzuri sana. Una lolote tuandikie kwenye 0783 26 0270 au 0736 26 0270. Amerudi Tanzania na homu ile ilifanyika ile, bila shaka ile dua kidogo hivi kumshukuru Mungu hivi.
Ama ilifanyika sherehe?
Hapana. Wazazi wangu walifanya dua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudi salama. Yeah.
Okay. Sawa, burudani fulani hivi. Hii nayo imemtambulisha tena Binti Kiziwi. Sasa hivi sijui tutakuwa tunaendelea na hiyo hiyo Binti Kiziwi au mwalimu, maana naona mambo mchape mtu ndani. Pengine mwanzo ilikuwa kwa sababu ya urafiki na ule mambo yenu mpaka mkaelekea kwenye mke. Safari hii ilikuwaje kikazi, malipo hivyo, ama ilikuwa bana tufanye tu bado sisi bado ni marafiki, mmesaidiana tu?
Tumesaidiana tu.
Ikitokea sasa hivi msanii mwingine anataka uwe video vixen kwenye video yake hivi, utakubali ama wewe ni special kwa Z Anto?
Hapana, kwa sasa hivi siwezi tena.
Ah, usifanye hivyo bana, imekuwaje tena? Lakini watu wamekutafuta, baadhi ya watu wasanii.
Hapana.
Na haupo tayari tena.
Sipo tayari.
Je, hata Z Anto mwenyewe akitaka tena fanye? Hiyo inakuwa ni special project fulani, ndio mwendelezo tu wenyewe ama naye.
Nahisi mimi na yeye tumeshamaliza.
Na ina maana haufikiri tena kufanya hizo mambo za video vixen.
Hapana, sifikiri.
So sasa hivi unafanya nini?
Kwa sababu ndo kwanza nimerudi na nahitaji kichwa changu kitulie. Nahisi nitaingia kwenye ujasiriamali. Yeah.
Ujasiriamali. Okay, mtu ameuliza mimi nikimtafuta huyo Binti Kiziwi tuendelee na hiyo kazi iliyosababisha afungwe, yupo tayari tuendelee au kukomaa hivi? Kwa mfano anauliza utakuwa uko tayari?
Hapana, hapana. Yaani nitamuogopa kabisa huyo mtu. Yeah.
Hivi unamwambiaje mtoto wa kike ambaye hata wa kiume ambaye anajishughulisha au mwenye ndoto za kufanya hivyo?
Yaani simshauri. Kwa sababu unakata ndoto zako, unamaliza ujana wako. Kama mimi nimeingia jela nikiwa na miaka 22. Yeah. Kwa miaka 8 yote unaimaliza ukiwa ndani.
Sasa umerudi ukiwa 30.
Ndio.
Unafikiri hapo katikati usingekuwa unafanya hizo mission, ungekuwa labda palikuwa na mwendelezo wa mafanikio ambayo ulikuwa umeyapata kwa kufanya vitu vingine?
Yeah. Kwa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ndoto zako nyingi zinafutika kwa kitu kimoja. Kwa hiyo siwezi kumshauri kijana yote, mwanamke, msichana ama kijana. Yeah.
Ni kitu hatari sana.
Sana.
Umeona Tanzania ikiwa ina pambana sana kwa hapa nyumbani tu.
Ndio.
China kule napo hali ikoje kwa wao watu wa ndani wenyewe?
Wanapambana. Yeah. Wanapambana. Na ndio maana unaona kwamba miaka ni mingi wanaotoa.
Wapo ambao huko walifungwa miaka mingi zaidi yako wewe na umewaacha.
Ndio wapo. Ndio.
Hamisi Majengwelo kutoka Ruohwe, Lindi. Hivi dada Sandra, ni kweli umezana zaidi au sikonde tu za au story tu za mtaani? Ulifungwa kwa makosa gani sister? Maana mtihani kweli, swali la msingi, ulifungwa kwa makosa gani? Watu wanasikia sikia tukakamata na dawa za kulevya si.
Hapana, sijazana Z Anto. Yeah, na nilifanya kosa la kubeba madawa ya kulevya. Ndio kosa ambalo nilifanya nifungwe.
Tuko pamoja sana, tumekumisi, karibu sana Bongo. Washikaji zako ambao ulikuwa umewaacha wale miaka 20 wenzako wale 22 hivi, umewakuta wengine wapo ama ndo kila mtu yupo kimpango wake, wengine wamesafiri
Kila mtu yuko na mpango wake, sijawakuta wengi wao.
wengi wao, lakini baadhi wapo ambao umewakuta
Sijaonana nao kwa kweli, sijui na sijatafuta.
kweli.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ni familia yako tu labda na Z Anto na watu wachache.
Yeah, mbona unamweka Z Anto tena? Ni familia yangu tu. Yeah, ni familia.
Familia tu.
Yes.
Na familia ilikuwa ina haikuwahi kukata tamaa katika namna ya kuwasiliana na wewe ukiwa kule ile mara kwa mara.
Watu ambao wamenisupport kwa miaka 8 ni familia yangu mimi. Yeah, wazazi, ndugu na jamaa, lakini hakuna rafiki au mtu yoyote.
Katika maisha umejifunza kwamba yakikukuta yamekukuta peke yako, eh?
Ndio. Na ukipata matatizo ndo unamjua rafiki wa kweli.
Lakini hebu tuambie, hata familia nayo sidhani kama wote walikuwa wameshiriki moja kwa moja. Wapo ambao wamekutenga na
Familia yangu kwa pamoja walijitahidi. Yeah.
Mbona umesema hakuna marafiki nini? Z Anto alikuwa anajisifsifu sana kuwasiliana na wewe mara kwa mara nini? Na yeye alikuwa anapiga kimya.
Unajua
Pana utata hivi fulani hivi.
Yani tuiache hivyo.
Lakini aliwahi kuwasiliana na wewe.
Yeah, tuliwahi kuwasiliana.
Okay. Pole sana binti Kiziwi, ameandika mtu amekuambia pole.
Nashukuru, nashukuru nimepoa.
Da, nampa pole sana binti Kiziwi bana kwa hiyo yaliyomkumba, najifunza kitu leo by Moses. Ulivyorudi ulipewa wataalamu washauri wa saikolojia kidogo namna ya kuishi hapa, ama mafunzo hayo ulipewa ukiwa kule?
Kabla sijamaliza kifungo changu nikiwa kule, ni lazima waone washauri. Yeah. Kwa ile wiki ambayo unatoka, kwa hiyo niliwaona before nitoke. Yeah.
Hapa nyumbani haujapokelewa hivi na wataalamu wa saikolojia?
Bado.
Una mpango huo kutafuta hivyo ama tayari umeshakaa sawa mwenyewe unaona unaweza ukasonga?
Yeah. Kukaa sawa sio rahisi. Ila nahisi taratibu, yeah. Yeah.
Unaweza ukakaa peke yako hivi ukakumbuka hivi ukalia hivi, picha fulani nyingine zinakuja mbeleni.
Ndio.
Bana, sawa. Hii ni shuhuda nyingine sana na hii ni bahati kubwa sana kukutana na mtu ambaye amefanya kosa kubwa. Dunia inapambana sana na hizo mambo. Wengi wanapotea kabisa. Tunasikia kabisa wapo ambao wananyongwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafanya issue hizo ni bora wakafungwe Hong Kong kwa sababu kule hawanyongi, wanafunga.
Hapana. Siwezi kumshauri mtu hivyo. Jela ni jela. Yeah. Siwezi kusema kitu kama hicho hata siku moja. Yeah.
Okay.
Kwa sababu kiupande mwingine unaweza kusema bora nikiwa nyumbani nitaona familia, lakini kukaa na familia mbali pia ni kitu kibaya sana. Yeah. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba bora ukafungwe Hong Kong au bora nikafungwe nje. Hapana, huo sio ushauri. Yeah.
Mtoto ulimwacha hapa nyumbani?
Yeah.
Umemkuta katika hali gani mtoto wako?
Naishukuru familia yangu, nimemkuta vizuri. Japo mapenzi ya mama kidogo yanakuwa yanapungua.
Ulimwacha akiwa na umri gani?
Nilimwacha akiwa mdogo.
Miaka 2 hivi ama mwaka alikuwa hajafika?
Yeah. Miwili.
Miaka 2. Mara kwanza hivi alikukumbuka kabisa hivyo ama ndio hivyo mkusahau mpaka sasa hivi ndio unarudisha hizo kukumbuka hizo?
Kwa sababu nilikuwa nawasiliana naye na nilikuwa najitahidi kumtumia barua mara kwa mara kumkumbusha ili asitoe katika kichwa chake kwamba mama ni mtu fulani. Yeah. Lakini siku ya kwanza nilipomwona airport, mimi hapa ndo ambaye nilimsahau mtoto wangu.
Wewe ndio ulimsahau.
Yeah. Kwa hiyo nikauliza mtoto wangu yuko wapi? Nikaonyeshwa mtoto wako si huyo hapa. Yeah, lakini nahisi ni kwa sababu ya kuona familia kidogo kichwa kiliruka, lakini alinitoka kidogo.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa unatua pale airport, kichwani wewe ulikuwa kwanza ni mtoto.
Ndio.
Sasa hivi yupo darasa la ngapi?
Yuko darasa 6.
Yupo darasa la 6. Ni wa kike ama ni wa kiume?
Ni kijana wa kiume.
Wa kiume.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Unafuatilia mziki wa Bongo Flava sasa hivi, hizo issue za kina Video Vixen nini nini?
Yeah, nafuatilia.
Unamjua nani sana sana hivi Video Vixen ambaye unamkubali ile kinoma noma hivi kwa sasa?
Majina bado hayajaniingia kwa kweli, kwa sababu naona warembo warembo wengi, lakini bado labda nikikaa nikitulia ndo nitajua majina yao.
Hem, tuzungumze kitu kimoja kabisa hapa. Tunaona sasa hivi China inapambana sana na corona huko Hong Kong nini zote ni ukanda huo huo. Hawa ni popo na inasemekana popo ndio wanaambukiza zile mambo zile nyama hizo. Wewe gerezani hivi ulishawahi kukutana na msosi wa ajabu ajabu issue hizo kama hizo? Maana tunaambia jamaa wanakula vitu vina tofauti tofauti.
Hapana. Kwa sababu gerezani kuna mataifa mengi, nchi nyingi watu wako mle ndani, kwa hiyo hawawezi kuwalisha vitu kama hivyo. Sijui kama wanakula.
Unafuatilia sasa hivi kinachoendelea huko kuhusiana na hiyo corona?
Yeah, nafuatilia.
Unajua?
Yeah.
Hakuna washikaji zako wa karibu ambao huko wameathirika huko na wameathiriwa na hizo mambo?
Hapana.
Sasa hivi bado unawasiliana na baadhi ya watu ambao wapo huko ama ndo umeshaondoka hutaki hata kukumbuka tena?
Hapana. Hapana.
Haukuwa na marafiki kabisa huko?
Nilikuwa nao.
Unawacheki masela sasa kwa hapa, hata hope na wao siku moja watatoka. Hizo jua ni hope mzee za kupeana hope kama wewe ulivyopewa hope na hatimaye umerudi ujue.
Opo wako nazo.
Sasa hivi ameolewa au bado? Shabade Dekila kutoka Mbezi.
Hapana, sijaolewa.
Upo tayari kuolewa? Hilo nimeongezea mimi.
Nipo kwenye mahusiano.
Mudi Abi yupo Mbezi Beach, namuuliza binti Kiziwi atarudiana na Z Anto ama la? Hawara na taraka, ukimtaka unampata.
Z Anto ni mume wa mtu jamani.
Lakini hivi Z Anto ni Muislamu eh?
Yeah, Muislamu.
Na Sandra naye ni Muislamu. Mashallah, zile nne vipi zile?
Hapana, zingine.
Haziruhusiwi hizo eh?
Haziruhusiwi.
Lakini yeye ni washikaji sana wajua na Z Anto mpaka sasa hivi.
Yeah, ni washikaji sana.
Ile kinoma noma yani.
Yeah, lakini sio kwingine.
Basi turuhusu simu sasa hivi 0222860770 au 0222860772. Piga simu muulize swali la kujenga, lakini binti Kiziwi anataka kuulizwa swali hilo.
Habari,
Hey, mambo vipi? Ungevaa hiyo binti Kiziwi ili mwenyewe ujisikie.
unaongea na Ajili Adam kutoka na Njota Masasi.
Hebu rudia tena bro. Unaitwa nani umesema?
Unaongea na Ajili Adam kutoka na Njota Masasi.
Una swali gani ama una kitu gani cha kumshauri hapa?
Mimi sina swali la kushauri, ila anampa big up ya kuja hapo studio, maana wadau wetu sisi kwamba tunajua kwamba mtu tayari ameingia hapo na tumwombee kwamba ili mazingira yake yazidi kusonga mbele, ndio lengo nieleze hivyo. Ni Ajili Adam kutoka na Njota Masasi na akia line.
Sawa. Anakuombea ili mambo yawe fresh zaidi.
Nashukuru sana kaka.
Na amekubali sana ulivyokuja hapa, kwa sababu tunataka kujifunza hivyo. Unajua unatoa somo hata kwa watoto wa hawa wa kike. Nataka nikuulize swali jingine la muhimu kidogo. Biashara ambayo ulikuwa unaifanya hiyo awali, ni biashara ngumu sana na wengi wanaiogopa, hususan hata kwa watoto wa kiume. Kwa mtoto wa kike, ujasiri huo uliupataje? Shosti.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza, sio biashara ambayo nilikuwa naifanya. Hapo jirekebishe kidogo.
Okay, sawa.
Yeah.
Hiyo biashara ambayo ulifanya kwa mara ya kwanza basi. Hiyo kurekebisha. Hivi ni kwamba hiyo hiyo mara moja na ukakamatwa?
Yeah, hiyo hiyo mara moja. Si unaona bahati mbaya.
Ukaona kweli haifai. Lakini sasa hivi ilikuwaje kwa mtoto kike? Ulipata ujasiri huo ulikuwaje yani? Kusita sita hivi yani unajua hivi.
Nahisi shetani akikuingia unakuwa unapata nguvu tu, lakini sielewi mimi mwenyewe sijielewi ilikuwaje mpaka nikakubali mpaka dakika hii.
Hali ya usalama wako sasa hivi ikoje?
Kivipi?
Yaani usalama, maana tunaambiwa kwamba biashara hizo, ukiingia utoki, sijui nini nini, yani hivyo. Wewe ukoje usalama wako kwa sasa hivi?
Usalama wangu uko sawa nahisi. Yeah.
Na unaweza ukamshauri mtu akaacha biashara hiyo kwa yule ambaye anaogopa kuacha labda pengine.
Ndio. Ndio.
Kazi gani mko mnafanya sana? Kwa sababu huku wafungwa huku ni kulima nini, je kule mko mnafanyaje?
Kule kazi ni nyingi, ukishahukumiwa ni lazima ufanye kazi. Kuna kushona, mimi ni fundi mzuri sana wa nguo.
Ha?
Yeah.
Na hiyo umeipatia kule.
Nimepatia kule. Nimeingia nilikuwa sijui hata kuweka sindano, lakini ni fundi mzuri sana wa nguo, pia viatu. Yeah, kwa sababu kazi zote kule wanafanya. Yeah.
Na unaweza kushona viatu pia?
Yeah, kwa sababu kule kule nilishafanya kazi kwenye kiwanda cha kiatu.
Ukifika unaambiwa uchague kazi ambayo utaiweza, ama unaambiwa bana leo inabidi ufanye hivi.
Yaani unaambiwa utafanya hii, huwezi kuchagua.
Na bahati nzuri unaweza kusema angukia kwako. Kwa hiyo inabidi sasa uendeleze sasa kama vipi kiwanda hapa upige hizo kama za kina Malika Designer naye naye.
Yeah, nitajitahidi.
Na bila shaka ndo kitu ambacho na plani kufanya hivyo eh?
Ndio.
Na tukasikia tena kuna shule tena huko huko gerezani. Ni shule gani tena gerezani huko?
Gerezani hamna shule, ila kuna vyuo mbalimbali ambavyo unaweza ukasoma na wakakutumia assignment ndani kule. Kuna OU, Open University, Chinese, HK, Management, vyuo viko vingi. Kwa unakuwa unatafuta mfadhili anakulipia unasoma.
Wewe umesoma hiyo?
Yeah.
Kwa hiyo una degree yako hapo ama ni nini hapo? Na ya nini hiyo? Ni ya kozi gani ulikuwa unasoma?
Nimechukua human resource.
Kwa hiyo unaweza ukasimamia masuala ya ajira eh.
Yeah.
Cheti chako kinaruhusiwa kuomba kazi Tanzania?
Kinaruhusiwa.
Ni worldwide eh?
Yes.
Dai bana, sawa. Pamoja na yote hivyo, lakini vile vile mengi umejifunza hata kwenye maisha pia. Lakini still bado naona na elimu hiyo na nini, uhuru ndani ya nafsi ni kitu muhimu sana eh?
Sana sana. Yeah. Uhuru ni kitu muhimu sana. Yeah, siwezi kuzungumza. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudi salama. Kitu ambacho nilikuwa nakiomba kila siku, nirudi salama nchini kwangu. Yeah. Na pia Watanzania wote, kwanza namuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kosa nilolifanya, rais wangu, nchi nzima, na Watanzania wenzangu, kwamba niliwakwaza, lakini kwa sasa hivi mimi ni Sandra mpya, sio Sandra wa zamani. Ya, ni dada mzuri, mama mzuri na mtoto mzuri kwa wazazi wangu
Na mwelimishaji mzuri sana kwa watu.
kabisa.
Hivi ukipita hivi mitaa ukimwona teja hivi kajidunga hivi, nini kinakujia kwa kichwa chako na unatamani hata umwelembele nini?
Roho inaniuma sana. Ya, kwa sababu hata mimi kitu ambacho nilikifanya ni cha kuwaumiza wao. Ya. Kwa sababu kama nisingebeba ile, yeye asingetumia. Kwa hiyo roho inaniuma sana. Kwa hiyo nitajitahidi kuwaelimisha, na ndio maana niko tayari kujitolea kwenda kuongea kwenye interview. Yeah.
Kipi ambacho ulianza kupata katika maisha yako ama unatamani uanze kukipata kwenye maisha yako kati ya A au B?
Nahisi hapo hamna chochote ambacho nakitaka. Ni uhuru peke yake ndo ninaotaka.
Sasa uhuru style ushaupata bana. Mbona kama hujiamini? Unajua umeshatoka gerezani unajua.
Hivyo sivitaki. Asante sana. Hivyo mimi sivitaki.
Sasa umeshatoka gerezani binti Kiziwi.
Mimi hivyo nashukuru. Asante.
Zawadi gani upewe basi hapa?
Hamna zawadi yoyote nayohitaji.
Au bado haupo huru? Mbona kama tukuelewi unajua? Upo huru kabisa, umemaliza.
Mimi naviogopa. Mimi naviogopa. Nimekwambia naogopa.
Pengine hivi ndio vilisababisha uingie kwenye matatizo yako.
Ndio maana nikwambia hivyo, mimi nakaa navyo mbali.
Lakini kipi unatamani uanze kukipata kwako wewe, kwa haso zako wewe za halali kabisa?
Nahisi sehemu ya kuishi ndo muhimu. Yeah.
Mwanzo haukupata ama ulishapata hiyo? Ulikuwa navyo vingi tu bwana.
Hapana. Sikupata.
Umeviuza vile ambavyo ulipata kwa njia ile.
Hapana.
Msikilizaji, nilikuwa nimemuuliza kati ya gari ama nyumba, sababu wewe huwezi kuona ni kipi ambacho angetamani sana kukipata, na anasema ni uhuru ndio angetamani sana kuupata. Yupo huru lakini naona kama haamini hivi.
Naitwa Musa, niko Lushoto.
Musa upo Lushoto.
Mm.
Ehe, una swali gani Musa kwa binti Kiziwi?
Namuuliza tu huyo binti kama vipi inakuwaje huku labda Z Anto ni mtu wake alafu anauza mtu mwingine ambaye amezaa naye, inakuwaje na wachanganya changanyaje hapo?
Unasemaje? Hebu rudia. Sikaji Msambasi yuko uliza gani gani? Unachanganya changanya. Mwingine anaweza akajiuliza binti Kiziwi amerudi gerezani amenenepa hivi. Gerezani kuna nini tena huko bana? Mbona umenenepa sana hivyo? Watu wanajiuliza sababu wanaamini kwamba picha zilizopo za magerezani ni za kuteswa sana. Kuna mbu, shida shida, nini nini nini. Alafu umekuja kwa hali hiyo. Una kipi cha kusema kuambia mtu picha ya gerezani ilivyo na maisha ya gerezani ilivyo?
Gerezani sio kuzuri. Yeah, gerezani sio kuzuri. Nchi yoyote, yani jela ni jela. Na sikurudi hivi nahisi. Sema nimerudi toka Disemba kama nilivyokuambia.
Kwa hiyo kuniambia ndani ya miezi miwili mitatu umenenepa kiasi hicho, umekula nini?
Yeah.
Chips za wapi hizo?
Hapana, nimerudi na unajua kila umri unavyosogea na mwili pia unabadilika.
Well, matatizo yanavyozidi mwili nao unabadilika vile vile.
Hamna matatizo mengine anakupa mwili kweli. Kweli nakwambia. Yeah, na nimerudi toka Disemba, familia tena. Unajua katika kipindi hichi.
Hatutaki kuamini kwamba ndani ya miezi minne sijui mingapi huo umenenepa kiasi hicho.
Basi labda mwili tu.
Okay, sawa. Mtu mrefu Clement anataka kuuliza swali hapa.
Swali langu ni kwamba ulitoka Disemba hiyo hiyo ama ilikuwaje?
Swali lako.
Pia kuna ile kwamba kurudi, ile process za kurudi ilikuwaje?
Yeah.
Kupata nini passport, nauli na vitu vingine.
Yeah. Nimemaliza kifungo changu Disemba hiyo hiyo, mwanzoni mwa Disemba, mwezi wa 12, si ndio? Na kuna sehemu ambayo nilikuwepo ya kusubiria tickets. Ticket wanakata wao wenyewe. Yeah, wanakusafirisha wao wenyewe. Kwa hiyo nilisubiria kwa muda kama wa wiki 2 nikasafirishwa kurudi Tanzania. Yeah.
Haikuchukua sana hiyo katika kumaliza kifungo na kwenda kurudi nyumbani.
Hapana, haikuchukua muda.
Passport yako ulikuta imezeeka.
Passport yangu nimetumia ile ile. Yeah. Nimetumia ile ile kwa sababu ikiwa deportation hutumii passport, kwa hiyo wanakuwa wenyewe wameandaa karatasi zao. Yeah.
Mzigo wako ulikuta kwenye nini? Kwenye begi ama kwenye tumbo?
Mtaani si King Kong, watoto wana sing songs.
Ulimeza? Tuambie bwana binti bwana, ilikuwa kwenye begi ama ndo ulimeza? Ama ni siri yako bwana?
Ni siri yangu.
Sawa, sisi tunashukuru sana bwana. Tuna mengi ya kujifunza kwa mtoto kike kurudi tena uraiani, basi ni ushuhuda na Mungu ana maana yake kwako, kwa sababu pengine hata usingerudi, lakini hatimaye umerudi.
Ni kweli.
Tunashukuru sana na tunatakia kila raheli Sandra Khan.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Playlist ya DJ Water D inasikika hapa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.